Asante sana Mwana Central, lakini asante za nguvu pia kwa Asia Matona kwa kutupitisha na kutupa chakula cha kihabari ambacho naamini kabisa na wao umekuwa sehemu ya kuhabarika. Lakini wakati Central ni endelevu, mwisho wa siku na wewe pia tunatamani uweze kuyafahamu mengi ambayo yanahusu Dar es Salaam, Tanzania, lakini ulimwenguni, hasa nini ambacho kinaendelea. Mwanzoni tumepiga soga mbili tatu na tumekueleza tupo wapi. Hapa ni Mwenge tu, Dar es Salaam, katikati ya jiji, mjini kabisa. Aha, lakini mwisho wa siku
Mapambano iko huko, mapambano huko, kama unaelekea Tegeta ndipo katikati.
kabisa huku Tegeta, hapa Mikocheni, huku unaenda zako Makumbusho, Sinza.
Ehe. Mapambano.
Sasa huku kumekucha.
Ehe, tuko hapa katikati hapa.
Tupo hapa katikati. Oh yes. Na Farhani amezungumza pia namna ambavyo sehemu kubwa ya mchango wa serikali kwenye kulitekeleza hili kuhakikisha kwamba vipaji vinaonwa kwa jicho la tatu. Na juzi unakumbuka nilimuuliza mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo Ali Maitembele namna gani ambavyo michezo tunaiweka pia kwenye sehemu ya kuchangia ama kutoa mawazo yetu kuelekea dira ya maendeleo ya taifa 2050.
Ali Mayai.
Sasa naamini pia hii ni sehemu ya kimkakati ambayo inatazamwa zaidi kwenye kulitekeleza hilo.
KMC deni lao kuelekea 2027, Kinondoni wao wameshaanza kukamilisha.
Mapema kabisa tumemaliza.
Challenge inaendelea kwa wengine.
Sasa deni linabaki kwa sababu uwanja tayari tunao, wachezaji tunao, tunataka matokeo.
Meya atakuja hapa.
Kabisa.
Tumkaribishe.
Na tayari tupo naye meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Songoro, karibu sana sana Kitivoni, karibu sana Central, karibu uketi hapa katikati.
Ndio. Karibu sana. Ndio, karibu sana.
Leo mpira tunaupiga live kwenye dimba hili. Mheshimiwa.
Na tusogee kidogo, tusogee kidogo. Moja kati ya vitu ambavyo swali langu huenda lingekuwa la kwanza kabisa, mheshimiwa. Geita wanajenga uwanja wao, lakini wa sehemu kubwa ni ya mgodi kama CSR kurejesha kwa jamii.
Yes.
Kinondoni wamejenga uwanja wao, lakini ni fedha ambazo za wananchi wao wenyewe wa Kinondoni, kwa maana ya kwamba huu ni uwanja wao uliotokana na jasho lao. Hili tumeliweza vipi mheshimiwa Meya? Hili tumeliwezaje?
Kwanza nadhani ulisema hakuna gari sio na dereva.
Kabisa.
Utakuwa na conductor, lakini mwisho dereva ndiye anayeongoza gari. Na ili gari litembee, liende kwenye safari unaotaka liende, lazima liwe na abiria. Abiria wako wamekaa, watakushauri. Dereva ukiwa na spidi wanakuambia usiende spidi sana ili tuweze kufika salama. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo sisi limetufanya tumefika hapa ni kwamba zile ndoto zetu tulizokuwa tumeziweka zimetimia. Lakini ndoto zile zilitimia kwa nini? Tulianza na dhamira kwamba tunataka tuwe na kitu kama hiki.
Ndio.
Tulianza kwa dhamira ya kuwa na timu miaka takriban 7 iliyopita.
Ndio. Ndio.
Tukasema sisi kama Kinondoni ni wakusanya ushuru wa Kinondoni.
Ndio.
Tunaendeshwa sisi na wananchi, wauza karanga, wapika vitumbua, wauza maji,
Ndio. Wauza maji pale
Chinga.
wamachinga wote wana vidogo vidogo wanazochangia kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na ndio maana inaonekana ipo.
mataa. Ndio.
Lakini tukasema ni kitu gani ambacho watu wa Kinondoni wanakipenda, kitu gani wa Tanzania wanakipenda?
Ndio.
Tukasema mpira ndio mchezo pendwa ambao unapendwa na kila mtu.
Kabisa.
Mwanamke anapenda mpira, vijana wanapenda mpira, watoto
Watoto,
Mpira ni
wanapenda mpira,
wazee.
mtoko.
wanaume, wazee unapendwa. Tukasema tuwe na timu. Likaja wazo, wazo likatekelezwa na dhamira yetu, tukaanzisha timu ya KMC FC. Na mimi mwenyewe ninayezungumza hapa nilikuwa miongoni mwa waasisi wa kuanzisha timu ya KMC.
Wa KMC.
Wakati huo nilikuwa sijawa meya, nilikuwa ni naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tumeanzisha timu ikawa daraja la kwanza, tukapambana, timu ikaingia kwenye Premier.
Ndio.
Sasa huu ni mwaka kama wanne watano inashiriki kwenye.
Premier League.
Kabisa.
Tukasema tusifate yale ambayo wengine wameyafanya. Unajua ukiishi katika familia unaangalia baba yako alikuwa namna gani au kaka yako alifeli wapi, wewe unarekebisha makosa.
Kabisa.
Tukasema lazima tuwe na uwanja wa mpira.
Ndio.
Tukasema tunawezaje? Tukasema tunaweza. Kinondoni ni ya kwetu na maeneo ni ya kwetu.
Kabisa.
Tukasema tujenge uwanja wa mpira ambao utatimiwa na timu yetu, lakini uwanja ule utawaweka na Kinondoni mahala pamoja, kwa sababu timu hii imekosa mashabiki wengi ni kwa sababu hawajui wanaipata wapi.
Nacheza mbali, mara Morogoro, mara Songea.
Anakwenda mara Morogoro, mara ukiwa na uwanja wa nyumbani watu watakuwa wanasema twendeni tukaishuhudie timu yetu ya Kinondoni.
Timu yetu.
Nyumbani.
Ndio.
Tukaliona eneo hili ulikuwa ni uwanja wa kawaida ambao wananchi wa hapa wanacheza, lakini ni uwanja uko katika eneo na mipaka ya Kinondoni.
Ndio.
Tukasema hapa tutapajenga uwanja. Kwa kweli Tukasema tukakaa na wataalamu, tukasema hebu tupimeni hili eneo.
Mm.
Mm.
Eneo likapimwa, tukaona hapa hatuvunji nyumba ya mtu
Mm.
Mm.
yeyote.
Mm.
Tukasema tunataka tujenge kama ambavyo wenzetu wa Azam wamejenga.
Wamejenga
Kabisa.
Eneo dogo lakini utoe kitu kikubwa.
Kizuri kinapatikana hapa, ndio.
Ndicho hiki ambacho unakiona.
Sawa. Pengine
Kazi hii imetuchukua sio chini ya miaka mitatu minne tukiwa
Mm.
mpaka leo hii.
tunatembea nayo.
Ndio.
Angalau leo chini ya uongozi wangu kama meya tunafika mahali.
Na fedha ni za wananchi, sio mkopo sehemu.
Na fedha hizi yani mpaka uwanja huu kukamilika na vitu vyote.
Mm. Mm.
Maana uwanja huu utakuwa pia na taa za kuchezea usiku.
Ndio.
Utakuwa na madoido kama haya unayoyaona.
Mengi haya, ndio.
Haya ambayo yapo sasa hivi yametoka TFF.
LD screen.
Ndio.
Lakini sisi tutaweka ya kwetu mpaka utakapokamilika.
Ya kwenu mtaweka. Mm.
Hapa tuko kwenye asilimia kama 90,
Mm.
Mm-hmm.
zimebaki asilimia 10.
10. Mm.
Utagharimu jumla shilingi bilioni 9.5.
Kutoka kwenye
Kukamilika kwa 100%.
Hizo fedha zimetokana na mapato ya ndani, kwa maana hela za ushuru za
halmashauri.
Mm-hmm.
wananchi wa Kinondoni.
Hawa hao wanauza maandazi, wanauza nini?
Tumezikusanya hivi kidogo kidogo mpaka zinafika hapa bilioni 9.5.
Mm.
Okay.
Bila kupiga kelele serikali kuu tupate kidogo.
Yaani ningekuwa na watu hapa ningesema wapige makofi ya nguvu sana.
Watapiga watazamaji na umesikika.
Wamepiga wananchi wako.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumekifanya.
Mm.
Mm.
Lakini kwa nini tumefika hapo?
Mm.
Ni viongozi kuwa committed, kuwa waadilifu.
Mm. Ndio.
Watu wangeweza kuiba hizi pesa wakafanya ufisadi, wasifanye chochote cha maendeleo.
Vision. Mm.
Kabisa, kabisa.
Lakini sisi leo nasema tumeacha alama Kinondoni.
Mm-hmm.
Mimi nikiondoka na wenzangu, hata kama sio meya, nyuma watasema kulikuwa na meya anaitwa Songoro Mnyonge,
Sasa. Mm.
Mm.
Ndio.
alisimamia pamoja na wenzake, na leo kitu kikubwa kimepatikana ndani ya mwaka.
Mm. Kimepatikana kabisa.
Songoro sio mnyonge tena jamani. Wanasema kila jambo ambalo huwa watu wanalifanya kwa nia ya dhati linakwenda kutimia pale ambapo nia yao wataiweka kipaumbele, na ndio hii leo hii tumeshuhudia.
Ndio. Mm. Mm.
Umetuambia una karibu bilioni 9 nukta
Nukta tano utakapokuwa, nukta tano utakapokuwa umekamilika.
4 5 kamilika.
Lakini hapa mpaka tulipo hapa tulipofikia tuna kama bilioni 7.5 zimeshaingia.
umekamilika kabisa. Mm. Mm-hmm. Sawa, tumeshuhudia ma LD leo, tumeona Watanzania wana Kinondoni wenyewe waliokuwa na hamu ya kushuhudia uwanja wamekuja kushuhudia uwanja huu. Pengine utachukua watu, idadi ya watu wangapi mzunguko huu, ili watu wa relax waangalie mechi, kwa sababu sasa hivi mpira wa mguu ni mtoko.
Kabisa kabisa. Katika majukwaa ambayo unayaona tumeyaweka katika pembe zote nne
Mm.
Mm.
za uwanja huu, yatakapokuwa yamekamilika,
Mm. Mm.
Mm.
uwanja huu utachukua watu wale ambao watakuwa wamekaa
Mm.
Mm.
ni kuanzia 6,000.
Okay.
Lakini matarajio,
Mm.
Ndio.
unajua hiyo 6,000 tumesema kuna wengine wanene, lakini si wote watakuwa watu wa saizi moja.
Mm.
Mm.
Kabisa.
Lakini matarajio uwanja huu ni kufikisha mpaka watu 8,000
Mhm.
Ili ambao wameketi sasa.
wale ambao watakuwa wameketi.
Mhm.
Ndio.
Sasa watu 8,000 si watu wachache, ni watu wengi sana,
Kabisa, ni watu wengi. Mhm.
Mm.
ni watu wengi. Lakini bado tuna nafasi nyingine za watu kusimama, kama ambavyo unaona maeneo kama haya watu bado wanaweza kusimama.
Mm.
Kuna maeneo kama yale pale bado watu wanaweza wakasimama, lakini pia tunatarajia huko mbele ya safari. Kwa mfano kule majukwaa tumeona ni mafupi, tumeshaongea na mkandarasi tuangalie uwezekano wa kuongeza hata ngazi mbili ili tuweze kuongeza idadi ya watakaokuwa wameketi.
Mm. Mhm.
Mheshimiwa Songoro, kwa sababu tunafahamu pia Kinondoni ni moja kati ya halmashauri kubwa sana na imechukua sehemu kubwa sana.
Ndio.
Pengine labda sasa mipango tayari mna uwanja ambao huu hapa uko tayari. Wengine labda wanaitazama KMC ni timu yenu ambayo haina timu ya wanawake, labda naona labda tungepata timu ya wanawake. Mchakato ukoje sasa kuhakikisha na wao sasa wanapata nafasi ya kuja kucheza hapa?
Mchakato nikueleze tayari umeanza, na katika kulithibitisha hilo sisi tuna mwenyekiti wa timu
Mm. Mm.
Mm.
ndugu yetu Heri Misinga.
Mm.
Nafikiri Bwana Heri Misinga, sogea karibu hapa.
Naye angesogea, angesogea.
Heri Misinga.
Kabla Bwana Chief mjumbe aweze kusogea hapa.
Heri Misinga yeye ndio mwenyekiti wa
Sasa huyu talizungumza vizuri zaidi lile jambo lako.
Mm.
jina maarufu Obama,
Mm. Mm.
Ndio.
lakini makamu mwenyekiti wa timu yetu
Mm.
Mm.
anaitwa Bi Rehema Mandingo, mwanamama.
Mwanamama.
Mm.
Mm.
Moja ya jukumu ambalo tumempa Bi Rehema ni kuanza mchakato wa kuwa na timu ya wanawake.
Ndio. Ndio.
Okay.
Na ndio na yeye ndio tumempa hilo jukumu.
Mhm.
Mm.
Mchakato huo unaendelea. Nina hakika muda sio mrefu tutakuja kuwaambia kwamba timu yetu ya wanawake ni hii.
Mhm.
Ya vijana tayari tunayo, ipo na inaendelea vizuri.
Ipo na iko vizuri. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo mchakato wa wanawake unakwenda vizuri sana, na muda si mrefu tutakuja kuwaambia sisi ni watu wa vitendo.
Vizuri.
Kabisa.
Tunapokuwa tayari tuna uwanja, tutakuja kuwaonyesha kina mama wakifanya vitu vyao hapa.
Mm.
Na mwenyekiti pamoja na meya, uwanja tayari mnao.
Mm. Mm.
Na moja kati ya mapambano makubwa sana ya serikali kuelekea AFCON ni kwamba vinatakiwa viwepo viwanja vingi, kwa sababu kuna vingine ambavyo vitakuwa vinatumika kama sehemu ya mazoezi.
Kabisa.
Umeelewa eh? Vitakuwa vinatumika kama sehemu ya mazoezi. Ninyi mmefanya kazi kubwa sana, mmepunguza sehemu ya mzigo ambao umepaswa kuwepo. Lakini swali linabakia kwamba kuna baadhi ya timu ziko Dar es Salaam hazina viwanja. Simba hana kiwanja, Yanga hana kiwanja, wamekuwa wakicheza kwenye viwanja vya kukodi. Wanakaribishwa Kinondoni mapema hii kwamba tunaomba tukodisheni uwanjani tu tunautumia. Nafasi hiyo ipo.
Unajua uzuri nilikwambia, Kinondoni ni wilaya ya Watanzania, ni wilaya ya wananchi, ni wilaya ya wenye nchi. Kinondoni kuna watu wa Simba, Kinondoni kuna watu Ninachoweza kusema na ambacho kinanipa faraja mpaka sasa hivi, timu ya Simba Sports Club wameshaleta maombi ya kutaka kutumia uwanja wa
Wa Yanga.
KMC Complex.
KMC Complex hapa
Eh bwana.
Simba mechi za nyumbani.
kwa ajili ya mechi zao. Wanasema hapa Mwenge anaenda kuwa kama Ulaya. Yaani watu wa Mwenge nauli ni mguu wao kuja hapa.
Hatari. Kabisa.
Sasa kama Simba amekushaomba, unafikiri Yanga haiko njiani?
Mheshimiwa Songoro, hiyo Simba umeitaja kwa uzito sana. Unanitisha.
Ndio ameanza kuja kuleta maombi.
Walioanza unasema yani yule wa kwanza unampa nafasi.
Kwa nafasi zipo.
Nafasi zipo. Kwa hiyo Yanga Simba ameshaamua kwamba yeye, unajua uwanja wetu wa taifa unafanyiwa ukarabati.
Maboresho. Chamazi kule wengine wanasema mbali.
Simba kwenda Chamazi amekuwa anaona kuna ugumu.
Uzito.
Kuna ugumu, kuna maruerue na vitu vya namna hiyo. Sasa sisi hapa kwenye serikali maruerue hakuna. Ndio maana alivyoona uwanja umekamilika na leo watu wa Simba walikuja hapa.
Kasema alhamdulillah.
Akasema kwa kweli kama alivyosema ndugu yangu hapa Abdullahi, moja ya uwanja wa nyumbani utakuwa
Tuko tayari hapo.
Ni huu.
Na timu yao ya vijana ilikuwa inacheza hapa kipindi fulani. Simba B walikuwa na train kwenye uwanja huu kabla ya kubadilishwa kuwa hivi.
kabisa kabisa.
Ndio. Sasa na pia sasa open areas zinakosekana. Labda mwenyekiti na meya mtanijibu pia. Vijana wamekuwa wakipata wakati mgumu sana kupata viwanja vya kucheza maeneo ya wazi. Hili lilikuwa eneo lenu la wazi, vijana wenu walikuwa wanacheza hapa. Sasa hivi umebadilika, umekuwa hivi. Hatutarajii kwamba utakuwepo na matumizi kama ya zamani kwa kila wakati. Utaratibu sasa wa watoto wenu wa Kinondoni bado wataka tucheze sasa. Huu sasa matumizi yake yatakuwaje? Wana mechi zao, matumizi yake yatakuwaje?
Labda nikwambie, sisi ni watu ambao kwanza tunajitambua na kila badiliko tunalolifanya tunatafuta na mbadala.
Ndio.
Sisi kutoka mita kama 300 kutoka hapa kuna eneo linaitwa pale Polisi Mabatini.
Sawa.
Polisi Mabatini kuna kiwanja kinaitwa kiwanja cha Bora.
Ndio.
Kiwanja kile ni cha manispaa ya Kinondoni. Kiwanja cha kwetu.
Kile bora ni cha kwenu?
Na tulikuwa hata timu yetu ya KMC FC tuliutengeneza ule uwanja tukapanda nyasi vizuri sana, ndipo ambapo timu yetu ilikuwa inafanya mazoezi pale. Kwa hiyo wananchi walituomba, wananchi wa jumuiya ya Mwenge na maeneo ya jirani, kwamba sasa sisi tumechukua hapa na pale tumeweka KMC inafanyia mazoezi.
Ya Mwenge. Ndio.
Sisi kwa nia tutacheza wapi?
Tutacheza wapi?
Sisi kwa nia nzuri kabisa tuliamua kuihamisha timu yetu kutoka pale na sasa hivi inafanyia mazoezi kule Baobab, kule karibu kama unakwenda Bagamoyo, ili kiwanja kile tukiache kiwe huru kwa ajili ya wananchi.
Kama ngana Bagamoyo. Kwa wananchi.
Kwa hiyo kile kiwanja cha pale kiko huru, kinatumiwa na wananchi
Kwa hiyo mlihama pale kwa ajili ya wananchi kwamba wacheze pale.
kwa ajili ya wananchi. Na katika mipango yetu ya baadaye tunataka tukiboresha kile kiwanja kiendelee kutumiwa na wananchi.
Bana hali Kinondoni mbona kama pamoto sana.
Kinondoni ni pamoto sana, na kulitambua hilo wameona pia thamani ya kuendelea kutambua vipawa na vipaji vingine vya mpira wa mguu. Timu yao wako nayo, sawa, tunawaachia uwanja, sisi tunaenda mbali zaidi.
Tunaenda kule.
Na uzuri pia tunaye mwenyekiti hapa wa KMC Mr. Heri, atatueleza furaha yao ikoje mara baada ya kushuhudia hii leo mechi ya kwanza imechezwa hapa, japo si wao, mechi mbili si wao, lakini mwisho wa siku wameshuhudia yale matamanio ambao walikuwa wanayasubiri miaka mitatu mfululizo, hatimaye leo limetimia. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana kwa kweli. Umezungumza kitu kizito sana kwamba furaha niliyokuwa nayo leo, mimi kama mimi nisimzungumzii bosi wangu hapa, lakini nazungumzia mimi. Kwa kweli nina furaha kubwa sana. Nilikuwa naitamani siku kama hii iweze kufika. Kwa kweli imefika. Namshukuru Mungu sana, na nilikuwa naomba ifike nikiwa niko hai nishuhudie, kwa sababu mchakato toka umeanza Toka umeanza tunaufuatilia, tulali, tunapigana, tunafanya nini ili mradi kitu kifanyike.
Mungu amekusikia.
Hatimaye leo kimekamilika. Tunashukuru sana kama alivyosema mstahiki, na shukrani zingine ziende sana kwa rais wa TFF. Ametupa msukumo mkubwa sana mpaka tumefikia hapa.
Okay.
Lakini bila kumsahau na mkurugenzi wetu, tumejitahidi kwa kweli, tumefanya kazi nzuri sana kwa pamoja.
Mpira wa mguu na timu yenu ambayo timu yetu tuseme kwa pamoja KMC wana Kinondoni, hapo awali bila kuwa na kiwanja chao binafsi ambacho wanaamini hiki ni cha kwetu, na hivi sasa utofauti mkubwa utakuwa upo wapi?
Utofauti, ndugu mwandishi, utakuwa upo kwa sababu mwanzo tulikuwa tunahangaika sana. Kwa sababu tulianza sisi tunachezea uwanja wa Uhuru. Baadaye uwanja wa Uhuru kuna siku tunaambiwa pale pana maonyesho tunakwenda Chamazi. Chamazi siku zingine unaambiwa ucheze saa 4 ya usiku. Watu ukitoka kule, ukitoka huku Bagamoyo na ni Bunju ambao kempi yetu ndio ipo, unakwenda kule Chamazi, unatoka Chamazi saa 4 usiku unafika saa 6 usiku, saa 7 usiku. Kwa hiyo ilikuwa ni usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa kama vile hatujiamini, yani tunashindana tu, lakini tulikuwa katika wakati mgumu sana.
Kwa hiyo sasa hivi kuna ahueni kubwa ambayo tutaipata KMC.
Sasa hivi sio ahueni kubwa tu, tunalala usingizi. Subirini mabao tu. Yeah.
Sawa, sasa ile swali lako la masuala ya timu ya wanawake pia nafikiri pamoja kwamba Mheshimiwa Meya ameuliza, lakini mwenyekiti yupo hapa.
Swali, lakini pia fanya vizuri timu ya wanaume na wavulana ya miza vijana wanafanya vizuri, na basi pia moja kati ya timu ambayo ina basi zuri sana hali, na moja kati ya timu yenye hostel za kisasa pia wapo hostel kali sana.
KMC kabisa. KMC. Wana Kinondoni hawana wadogo.
Mimi nawapendelea sana vijana. Au mzigo uko mwingi sana.
Hapana, ni kupanga tu. Unajua kupanga ni kuchagua, na ili uchague ni lazima upange vizuri. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunapanga vizuri, na ndio maana tumekuwa na matokeo mazuri. Na unapokuwa na matokeo mazuri ni kwa sababu machaguo yako hujaweka katika mpangilio unaokubaliwa.
Mwenyekiti, timu ya wanawake sasa, amezungumza meya mstahiki vizuri kabisa. Kwako sasa tunarejesha mpira kwako. Mchakato umefikia wapi sasa? Tarajie ligi ya msimu wao msimu ujao sasa mtakuwa na timu yenu ya wanawake, kwa sababu mstahiki yeye watu wake wapo pia wanawake na ni wapiga kura pia ambao sasa wana mabinti wanataka kuhudumu kwenye soka na uwanja ni wa kwao.
Binafsi napenda kumshukuru sana mstahiki meya. Lakini vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikumshukuru mkurugenzi wakati huo alikuwepo, ndugu yetu mzee nani, kabla Kagurumjuli alikuwa mzee nani yule, mzee Musanati.
Na
Sawa, wakati wamepambana kununua hii timu mpaka kuifikisha hapa tulipofikia. Lakini baada ya hii miaka 5 6 tumejipanga sana kama alivyosema mheshimiwa mstahiki meya, lazima tuwe na timu ya wanawake kwa sababu kwanza kuna kigezo kikubwa sana ili ushiriki mashindano ya kimataifa lazima uwe na timu ya wanawake. Sasa sisi hatusubiri hilo. Sisi mchakato umeshaanza wa kuweza kuitengeneza timu. Kama alivyosema mstahiki, tunayo makamu mwenyekiti wangu mimi ni mwanamama na ni mstahiki diwani vile vile. Kwa hiyo yeye ndio jukumu hilo analo, na tumeshaanza maandalizi ya kuweza kuitengeneza timu hiyo ya wanawake.
Na pengine pia tukisalia hapo hapo kwenye timu sasa. Huu ni uwanja wenu. Sijajua sasa dhamana inakuwa ni kwa manispaa ama inakuwa nahisi ni kwa manispaa, kama itatakiwa mtu akodi uwanja itakuwa ni manispaa na kodi kwenye manispaa. Mtu mwingine anataka kufahamu labda bana, mechi gani ambazo zinaruhusiwa. Hata mtu akiwa na mechi yake ya mtaani anataka kuja kukodi hapa, inaruhusiwa, labda clubs zinaruhusiwa. Gharama zikoje? Mtu hapa anataka kufahamu gharama kwa maana kiasi cha kucheza kwenye KMC Complex ni kiasi hiki.
Sawa.
labda hilo niliseme.
Na hilo ni la meya.
Kwanza tunataka tutengeneze management. Kitu hiki ambacho tumekifanya hapa ni kitu kikubwa, ni kitu cha gharama.
Kabisa.
Unapozungumza bilioni 9.5 imeingizwa mahala, ni lazima hapa mahala panahitaji uangalizi, lazima tunahitaji tuwe na kampuni. Tutakuwa na kampuni kwanza ambayo itasimamia masuala ya michezo, kampuni tanzu ya halmashauri ambayo tayari tumeshafanya usajili. Tumeshatangaza sasa hivi mchakato wa kuwapata viongozi, kwa maana wale watendaji ambao watakuwa na run hiyo kampuni, na kampuni hiyo ndio itakayokuwa inasimamia timu yetu ya KMC FC. Lakini la pili, tutahitaji tuwe na meneja. Hapa tumeweka uwanja. Ndio. Uwanja huu ni lazima awepo meneja, na ndio maana ukiangalia katika hizi structure zetu tumezitengeneza vizuri. Pale jengo lile ni jengo la ofisi, Pale kutakuwa na meneja na wasaidizi wake, watu ambao watakuwa wanashughulika kufanya management ya kiwanja.
Tawala.
Mnapomaliza kucheza ni lazima uwanja usafishwe.
Kabisa.
Tusingependa leo uwe tena umeharibika. Kusafisha kwa maana kuanzia pitch, lakini kwenye maeneo ambayo watazamaji wanakaa, lakini hapa tumeweka vyoo vya kisasa vya kutosha kwamba watu wakipatwa hana haja watakuwa wanakwenda huko. Ni lazima pia tujue ni nani anapewa jukumu la kusimamia usafi wa ndani ya uwanja, ndani ya hostel na kuzunguka maeneo ya uwanja.
Na nje ya uwanja.
Sasa mnapokuwa katika vitu kama hivyo, ni lazima sasa mtengeneze utaratibu. Sasa ule utaratibu tumesema hiki ni moja ya chanzo cha mapato. Sisi tumekuwa tukiingia gharama kubwa, timu kama timu sisi KMC. Kuna wakati kwenda tu kucheza mechi kwenye uwanja tunalazimika kulipa mpaka milioni 5, si ndio mwenyekiti? Unalipa kwa mechi moja tu, unalipa almost 5 million. Za kutumia ule uwanja. Sasa zile hela ambazo sisi timu yetu ilikuwa inalipa, ina maana sasa haitalipa. Lakini zile ambazo zitakuja hapa, ina maana zitalipia. Lakini sasa tunakaribisha wengine kwa sababu hii sasa inakwenda kuwa ni source of revenue. Ni moja ya chanzo cha mapato.
Kabisa.
Tunakaribisha wengine ambao hatutachukua tu watu bila kuwaelewa, kwa sababu uwanja huu pia ni lazima ujue ni nani anautumia, nani anakuja kuuchezea, usije ukaharibika.
Nani anatumia?
Tumeweka hivi vitu kwa gharama kubwa.
Ndio.
Hizi nyasi kwa mujibu wa utaratibu wanakwambia lifespan yake ni 5 to 8 years. Kama utazichezea kwa vizuri, utazitimba sana, zina dumu miaka 5 mpaka miaka
Ndio.
Mpaka 8.
8. Ikifika hapo ni lazima uzitoe uziweke.
Zitoe.
Kwa hiyo ni lazima uwe na investment hapo, upate fedha itumike kuendesha, lakini uwe na nyingine ambayo itakuja kuservice.
Kwa mtarajii tena mfuko wa halmashauri utoe tena fedha kuleta huko, ujiendeshe
Tunachotaka sisi ni uwanja
Jilipe.
wenyewe.
ujiendeshe. Kwa hiyo halmashauri, tungependa sisi halmashauri ipate mapato kutoka hapa. Yaani tunasema sasa gawio litoke hapa.
Gawio litokea sehemu ya mapato yatokea hapo.
Kwa hiyo sasa ili gawio lipate, lazima na wenyewe wawe na ujanja wa kujua tunafanyaje. Sisi tungependa kwa mfano ili kuondoa hata vurugu za Kinondoni yetu, matamasha mbalimbali, tuna mikutano ya kidini inafanyika kwenye viwanja huko vya wazi, wakati mwingine tunasababisha hata foleni mabarabarani.
Yafanyike.
Kabisa.
Tungependa siku moja tumwambie Mwamposa,
Aje hapo.
Njoo.
njoo ufanye mkutano hapa, changia gharama hizi, watu wakae kwenye viti, wakitoka wanaondoka taratibu, wanakwenda kupanda magari.
Magari. Na mna stendi pale kubwa tu.
Kuna stendi kwa hapo kubwa kabisa.
Pembeni tu hapo.
Umeona? Tungependa Diamond ana jambo anataka kufanya, tumemwambia njoo utumie uwanja. Sisi tuko tayari hata hapa tutandike kitu fulani, usiharibu uwanja wetu.
Ndio. Unatandikiwa carpet nyingine ya juu.
Kapeti nyingine juu wanafanya, watalipa. Kuna watu wanaweza kuwa na matamasha, wana harusi.
Ana harusi ndio.
Pigwa wedding moja hatari hapa.
Anasema sasa tungependa tukae kwenye eneo la wazi. Kuna wakati mimi nataka nikwambie, watu walikuwa na ukodi ule ukumbi wa Karimjee, wanataka watumie ule uwanja tu wa Karimjee kufanya shughuli zao mbalimbali.
Hapa pale.
Hela zilikuwa zinaingia halmashauri pale nyingi tu.
Kwa hiyo unawakaribisha hapo.
Kwa hiyo tunawakaribisha pia hapa. Watu wanaweza wakaja hapa wakafanya seti nzuri, sisi tukatandika makapeti mengine, wakapamba hapa, shughuli ikafanyika ikawa mma. Kwa hiyo yale ni mambo ambayo kadiri tunavyokwenda, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa Kinondoni, dada yangu Hanifa Suleiman Hamza, tumempa hiyo kazi.
Sawa.
Watakaa na hiyo kampuni ambayo tumeisha isajili na wale viongozi watakaopatikana tutakaowapa majukumu walisimamie hilo, ili uwanja huu ubora wake huo unaendelea siku hadi.
Siku.
Sio.
Umeangalia nje huko kuna maduka, frame za biashara, na hizo frame nataka nikwambie kuna frame 70 hapa, lakini hizo frame zote 70 tayari zimeshachukuliwa na watu, zote zimeshachukuliwa, hakuna hata moja ambayo iko empty.
Nimeziona. Frame 70 zote
Chanzo cha mapato hiyo.
Kwa nini? Hicho nacho ni chanzo cha mapato ambacho kimetokana na uwanja huu kuendelea kuwepo hapa.
cha mapato. Uwanja huo sawa.
Sawa.
Songoro sio mnyonge tena.
Kwa kuendelea tu nimemkumbusha Mstahiki Meya kuna kitu amekisahau kingine ambacho ni chenyewe ni chanzo cha mapato kinatokana na uwanja huu vile vile. Sasa hivi ni usiku, lakini pale kwenye miti ile mnayoiona pale tuna uwanja wetu pale. Ile ni eneo letu ile
Okay.
Pale kwenye ile miti.
la halmashauri ya manispaa Kinondoni. Tuna mpango tumeupanga tujenge hoteli kubwa.
Eh bana.
Pale.
Hoteli kubwa ya ghorofa kwenda juu, ambapo tunategemea kwamba timu zingine za mikoani zitakuja, zinakuja, zinafikia hapa asubuhi zinacheza, timu za nje zinatoka huko zinafikia hapa.
Timu za mikoani zikalale pale. Mashabiki wao watafikia, watashuka.
Kwa hiyo tumemaliza kaka. Kwa hiyo vyanzo vya mapato vinaendelea.
Lakini kwa kuongezea, humu ndani tuna hosteli za wachezaji.
Kwamba hata kama KMC itakuwa imesafiri labda imeenda kucheza na Mashujaa kule Kigoma, na kuna timu nyingine labda Coastal Union inakuja kuomba kuja kucheza hapa Dar es Salaam, na Coast leo ameniambia, nilikuwa na mzee Maguto
One.
Mguto, Steven Mguto.
ananiambia bwana, sisi kule Tanga uwanja wetu unatengenezwa, na sisi tuna mpango wa kujenga uwanja kama nyinyi pale katika eneo la Kange, lakini tungependa kwamba tutumie uwanja huu tunapokuja Dar es Salaam kama uwanja wetu wa nyumbani. Nimemwambia mzee hakuna shida. Sasa wakati huu akija sisi hapa hatupo, hana sababu ya wachezaji wake kwenda kuwalaza kwenye maguest house.
Karibuni.
Sisi tunawalaza pale
Mna hostel.
Hosteli zipo hapa.
kwenye hostel. Zile hostel zina uwezo wa kukaa wachezaji wasiopungua 16. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa.
Sawa sawa.
Kwa
Kabisa.
Sawa.
hiyo wanafanya, watakaa pale, wanakuja asubuhi kuamka, wanafanya, wana train hapa.
Mazoezi.
Sawa, huyo ni mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Songoro Mnyonge, lakini si mnyonge tena. Hiki alichokifanya ni kikubwa zaidi.
Si kabisa.
Kwa level ambayo tunaiweka pale ambapo uwanja utakamilika 100%, hadhi yake itakuwa ni ya namna gani?
Mimi nasema utegemee hadhi ambayo ni ya kimataifa. Ni hadhi ya kimataifa. Kuna swala la uwekaji wa taa, na tunataka pengine Mungu kama akipenda kabla ya mwezi wa 8 tuwe tumekushaweka taa hapa. Tutakuwa na power generator kubwa sana ambayo tunasema hata umeme ukikatika hapa patakuwa kama mchana. Lakini tutakuwa na matangazo ya aina mbalimbali. Nadhani umeona haya tu yanayopita yamevutia, lakini sisi tunakaribisha pia, ukiacha haya hiki ambacho kiko sasa hivi ambavyo na sisi tutaweka, lakini tunakaribisha watu wengine, watu wa biashara kuja kutangaza kwenye uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge.
Kabisa.
Tutataka yawekwe mabango ya kisasa yenye mataa, kwa maana hapa pakiwaka mtu akiangalia anasema hapa ni Barcelona.
Kabisa kabisa. Haya, Farhan, una swali la mwisho kwa kumalizia kwa mwenyekiti na mheshimiwa meya kabla tujamuita chief?
Swali sidhani kama lipo, lakini nilikuwa napitia tu comments baada ya kupost ule uwanja wa KMC. Wengine wakawa wanahoji kwa bana, wengine walalamikia viwanja vya Chama cha Mapinduzi, lakini wenzao wa Kinondoni wameweza kujenga uwanja kwa fedha za walipa kodi. Kwa hiyo nadhani mnyonge Songoro amewatia unyonge wenzake. Nafikiri challenge kubwa sana amewapa. Tutarajie sasa halmashauri zingine, halmashauri ya jiji la Mbeya wana timu yao, halmashauri ya jiji la Dodoma wana timu yao, timu nyingi, halmashauri Mwanza Pamba wana timu.
Kabisa. Mwanza.
Nadhani Songoro na madiwani wenzake wamewasukumia challenge kubwa sana. Kazi kwenu kuhakikisha kwamba mnaweza kama ambavyo wao wameweza. Umeona vitu vinapita hapa pembeni, CECAFA, michuano ya mataifa ya Afrika Mashariki na Kati yanapigwa kwenye uwanja wa walipa kodi. Ni ndoto kubwa sana. Mimi niwapongeze kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya.
Kweli mimi nasema nashukuru, lakini mimi nimalizie, nadhani ndio tunaenda kuhitimisha.
Kabisa.
Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Unajua sisi wote tuliopo huku chini tunafanya kazi kwa niaba yake.
Kabisa.
Yeye ndiye ambaye anatuwezesha sisi. Tusingefanya haya bila yeye kutuwezesha, tusingefanya haya bila yeye kutusimamia. Kwa hiyo mimi nimshukuru kwa kutusimamia. Tulipokuwa na wazo la kwamba tunataka kufanya kitu fulani, ni kwamba aliunga mkono mawazo yetu. Mawaziri ambao yeye amewateua wamekuwa katika ziara zao, wanakuja kuangalia kile ambacho sisi tunakifanya, kwa sababu kimsingi walipa kodi wote ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Rais.
Wa Tanzania.
Ni jukumu la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kila senti ya Mtanzania inayokusanywa inatumika kwa kile ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametusimamia na sisi hatumwangusha, tumefanya kitu kizuri.
Kabisa. Kabisa.
Tunaendelea, tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie achaguliwe tena 2025, na sisi vijana wake tulioko chini tutaendelea kuchapa kazi ili ndoto yake na dhamira ya kuwatumikia Watanzania vizuri iendelee kutimia.
Amin.
Sawa, mwenyekiti, una lolote la kumalizia kueleza Watanzania wana Kinondoni?
Sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, mengi tumezungumza mazuri, wananchi wa Tanzania wamesikia, wananchi wa Kinondoni wamesikia, wakazi wa Mwenge wamesikia, lakini tunawaambia tu bado kuna mapungufu madogo madogo yakiwepo majukwaa.
Kabisa.
Yale majukwaa mlioona bado kuna uboreshaji mkubwa sana. Sana VIP kule juu uboreshaji ni mkubwa sana. Hizi asilimia zilizozungumza mstahiki meya hapa zitakamilisha kila kitu. Kwa hiyo nawaambia soon uwanja huu kama alivyosema mstahiki meya utakuwa kama Barcelona.
Sawa.
Tunafahamu pengine labda mechi ya kwanza ambayo KMC watakuja kutua hapa pengine, au ni baada ya mashindano hayo kumalizika.
100% na sio 500, 1000, sio ngapi huko, kitu hicho kimekwisha. Lakini na kuna majembe tumeyachukua mwaka huu hatari. Kwa tutegemee kupata burudani kubwa sana.
Sawa.
Sawa sawa. Hayo ni maneno ya mwenyekiti wa KMC, lakini pia vile vile Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Songoro Mnyonge ameyazungumza mengi.
KMC.
Sisi tuwashukuru sana kwa wakati wenu na Mungu awaongoze na kwenye hili mlilofanya mbarikiwe.
Asante sana.
Wakati huo Chief mjumbe wa KMC hapa, Chief Abdalla, karibu sana Central.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Central. Sisi tukuweke hapa hapa kati. Mwenyekiti, wewe unaweza ukaendelea kuendelea majukumu mengine wakati tunapiga story kidogo hapa na Chief Abdalla. Chief, habari yako kaka?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Leo kwako ni siku ya namna gani? Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia mechi mbili zikipigwa hapa, kumaanisha kwamba huu uwanja upo tayari kwa matumizi, 90% kasoro 10 tu ambazo hazizuii shughuli nyingine za kiwanja hiki kuendelea kutumika.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Leo nina furaha kama walivyosema viongozi wangu, Mstahiki Meya, mwenyekiti wa KMCFC, tuna furaha kubwa sana. Kwani hii ndoto ilikuwa muda mrefu.
Kabisa.
Waliwaza kaka zetu kina Songoro Mnyonge, hatimaye leo tumeitimiza. Kwa hiyo tutalala usingizi mnono sana leo. Yaani furaha ambayo hata nikifa sasa hivi basi nakufa vizuri.
Mwenyezi Mungu atakuweka inshallah.
Amin, amin, amin.
Haya, kwa faida ya mtazamaji ambaye anafuatilia hivi sasa Central Clouds TV, tupo na Chief Abdalla ambaye ni mjumbe wa KMC, na tija kubwa pia ni namna ambavyo tunazungumzia pia hii leo ufunguzi wa mechi mbili ambazo zimechezwa hapa na Manispaa ya Kinondoni kwa takribani miaka mitatu wameketi kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja hiki, na hatimaye hii leo tumeshuhudia mechi zikipigwa, kumaanisha kwamba 10% zilizosalia za ukarabati unakwenda kukamilika. Taifa la Tanzania tunaamini kwenye michezo sana. Ujenzi wa kiwanja hiki, Mheshimiwa Meya amezungumza hapa, watakaonufaika si tu wana Kinondoni peke yake, lakini Watanzania kwa ujumla. Unaona hatua gani ambayo tunapiga kwenye mpira wa miguu, uwekezaji kama huu mkubwa ambao tunaofanya, kwa sababu mara kadhaa tunazungumza mpira wa miguu ndani ya kiwanja ni 10%, lakini biashara kubwa ipo nje. Kuna mashabiki, kuna manager, kuna watu wengi ambao wanaingia kwenye mnyororo mzima wa thamani.
Awali Mstahiki Meya amesema hapa kwamba tunaenda na ndoto. Rais wetu mpendwa Dr. Samia Hassan Suluhu, umesikia anajenga viwanja takriban 10 kwenye nchi kwa sababu ya kuinua mpira wa Tanzania. Na mpira sasa hivi ni ajira, kwamba tunaona jinsi gani wachezaji wetu wanapata vipato kutoka kwenye mpira. Kwa hiyo hizi ndoto sisi tumezitimiza kwa miono ya viongozi wetu ambao wametutangulia. Lengo kubwa ni kuinua uchumi wa nchi, kwa sababu mpira kama tulivyosema ni ajira, na ajira inainua uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunategemea kwamba nchi yetu sasa kutokana na sosi ya mpira inakwenda ku advance
Kuinuka zaidi. Farhan, una lolote la kujua kutoka kwa Chief Abdalla?
Nafikiri mengi ameyazungumza na mengi tumeyachukua. Sisi tunasubiri sasa utekelezaji, tunasubiri kuona wana Kino Boys wenyewe, watoto wa mjini wanaitwa. Tunasubiri kuona mwendelezo na utekelezaji wa dimba la KMC Complex. Nafikiri ukishakamilika kwa zile 90 sasa, ile bilioni 9.5 ikitimia, sisi tutakuja tena hapa kama mashahidi.
Kabisa kabisa kabisa.
Karibuni sana. Haya ni machinjio ya KMCFC.
Kama
Sawa.
Hapa ni machinjioni.
Sawa.
sawa, tumeambiwa hapa ni machinjioni kwa KMC, hatoki mtu. Asante sana.
Asante.
Asante sana pia Mstahiki Meya, tunakushukuru sana kwa wakati wako.
Asanteni sana kwa kuja hapa na mmeshuhudia, na tuendelee kufanya kazi kwa pamoja.
Kabisa.
Asante sana. Asante sana.
Shukran sana. Kazi inaendelea na kazi haiendelei tu kwa Clouds Media Group. Ushirika mkubwa pia ni kwa washirika wenzetu ambao mwisho wa siku ni wajumbe wafuatiliaji wa Central ya Clouds TV.
Clouds TV.
Siku zote pira linachezwa pale Mikocheni, Dar es Salaam. Leo pira limekuja kuchezwa kwenye pitch hii hapa.
Mwenge hapa.
Hivi pitch si wanakuwa na majina yao, yani sijui nini na nini, sijui
Hii pitch inaitwa pitch, hii inaitwa corner arc.
corner arc. Corner arc. Pale kuna corner arc, flag post.
Flag post. Flag post. Kibendera jina lingine. Hapo 18, pale 6. 18 ili box kwa sababu ni miguu 18 alafu 6, mita 18, mita 6. Alafu wapi tena wewe? Nadhani tumeumaliza uwanja.
Sawa, sasa kabla tujamaliza nina jambo zuri la kuambia Watanzania kuelekea CRDB Bank International.
Marathon.
Tupatupa huwa mara kadhaa anapanga timu yake ile ya 360. Sijui nani anamweka wapi, nani anamweka wapi. Hebu ipange leo Central kikosi chako cha mashambulizi. Wewe ukiwa kama tunakupa kapteni kabisa.
Golikipa kwa sababu ya unene na urefu JB Kazumba.
Ehe, nani anakaa hapa? Ehe.
2 kwa sababu 2 atacheza Hussein Mihayo.
Ehe. 2.
Namba 3 kwa sababu hawapatani sana Mihayo na Malisa. Malisa atazima 3. 4, 3 na 2.
2 3. Ehe.
4 atakaa nani? Pale 4 nikupe wewe kwanza. Mzee wa jambo nikupe 4 kwa sababu ya urefu.
4. Ehe.
5 atakaa Aziz Kindamba.
Sawa.
6 nimweke DJ Two Shot. Two Shot kwa sababu ya busara zake acheze 6.
Ehe. Atumwagie pale mali.
7 ODG atakaa namba 7. 8 nitakaa mwenyewe kwa sababu mnahitaji upendo mkubwa sana.
Wakusambaza.
9 atasimama Asia Matona, kwa wale macho yake anaona sana.
Atawadanganya, atamdanganya sana kipa.
Atawadanganya sana.
10.
10 atakaa Ziza. Ziza atakaa 10.
Kweli unaona tutatoboa kwa mastreka.
Ziza tutampa nafasi. Tutampa Ziza 10.
Sawa.
11 Marcel Kitabu.
Marcel Kitabu.
Hicho kikosi chetu marathon hiyo, dakika 0 tumemaliza.
Tunatoboa. Bana, iko ndo kikosi cha Central 2024, tukitoa kwenye dimba lolote tunahakikisha kwamba tunamaliza kila kitu. Anyway, leo umefanyika uzinduzi rasmi wa CRDB Bank International Marathon, jeshi la kusambaza tabasamu. Zingatia, hili ni jeshi la kusambaza tabasamu ambalo kimsingi vigezo na masharti vilizingatiwa, lakini mtu yeyote anaweza kujiunga kwa sababu tunazingatia neno tabasamu. Lakini kwa mwaka huu 2024 kasi isambazayo tabasamu imevuka mipaka, si Tanzania tena, bali kasi hii isambazayo tabasamu imefika mpaka Kongo, imefika mpaka Burundi. Imagine International Marathon kwa msimu huu CRDB Bank si tu Tanzania, si tu Dar es Salaam na maeneo mengine, bali itavuka mipaka kuelekea pale Lubumbashi Kongo, itavuka mipaka kuelekea pale Burundi. Lolote linaweza likatokea, lakini pengine ulipitwa asubuhi kwenye uzinduzi wa CRDB Bank International Marathon, jeshi la kusambaza tabasamu. Wakati huu ndio wakati sahihi. Baada tu ya Central hapa tukiweka nukta, kinachofuata hivi sasa ni marudio ya uzinduzi wa jeshi la kusambaza tabasamu kwa maana ya CRDB Bank International Marathon. Yapo mengi mazuri ambayo tutakueleza kupitia Clouds Media Group, digital platform zetu, namna ya kushiriki, mchakato umekuwaje leo, ameelezwa mengi, lakini pia kiu na hamu kubwa, watu wanatamani zaidi kuona uzinduzi wa zile kits za kukimbilia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo nimetamani sana kushare na wewe wakati tunaelekea kuweka nukta ya Central ya Clouds TV. Una lolote mkulima?
Kuna lolote? Mimi nimemaliza, tusubiri mtazame, usiondoke.
Oh yes.
Tazama CRDB International Marathon, uzinduzi wake siku ya leo, kasi isambazayo tabasamu.
Asante kwa niaba ya timu nzima, Azizi Kindamba, Katunda, Arnold Malisa, bila kusahau rubani wetu Abed Farhan Kiham. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo, mali inatulizwa begani, inawekwa kwenye goti, inashushwa chini na kupasia hiyo hapo. Bye.
Amezidi offside.